Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa kama ni mara yako ya kwanza kabisa, tukumbushe usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba mwanafamilia, tukiangazia viwanjani kwa tetesi ambazo tumezinyaka kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba klabu ya Young Africans imeshafikia makubaliano ya mwisho na kuachana na mchezaji wake ambaye alikuwa anakicheza kunako klabu hiyo, namzungumzia Jonas Mkude ambaye alishia kukicheza kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kipindi kirefu kidogo na baadaye akaja kutimkia kunako klabu ya Young Africans. Sasa ni kwamba mchezaji huyu tutarajie msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani msimu ambao natarajia kuanza hivi karibuni, msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi tusitegemee kumuona kunako klabu ya Young Africans, huenda tukamuona akitumikia klabu nyingine nje na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huenda uhitaji wake kunako klabu ya Young Africans umefikia mwisho kutokana na kile ambacho klabu hiyo imeona imalizane naye mchezaji huyo na kwa kukubaliana ya kwamba msimu ujao hawatakuwa naye, yani msimu mpya ambao unatarajia kuanza hivi karibuni, basi kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyo asiweze kuichezea klabu ya Young Africans na kuanza majukumu yake au kuanza changamoto akiwa na klabu nyingine tofauti na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Jonas Mkude kama tunavyofahamu ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri hata kipindi amesajiliwa na klabu ya Young Africans, hasa tukikumbushia kipindi kile Young Africans ilivyoingia kwenye michuano ya CAF Champions League. Tunafahamu kuna moja ya mechi ambayo ilikuwa mechi muhimu sana kwa Young Africans. Naizungumzia mechi ya kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, na tukiangalia Jonas Mkude aliaminiwa na kocha na kucheza katika mechi hiyo ambayo ilikuwa ni mechi ngumu, na kocha aliweza kumwamini, na kile ambacho alikionyesha Jonas Mkude hakikutarajiwa na wengi kutokana na aina ya timu ambayo ilikuwa inacheza na Young Africans. Kama tunavyofahamu Young Africans ina wachezaji ambao wengi ni mahiri, na kama ilivyo kwa Mamelodi Sundowns ambayo yenyewe ilikuwa na wachezaji ambao naweza kusema kwamba ni wachezaji wa gharama kubwa sana kulinganisha na kikosi cha Young Africans, na kitu ambacho kilionyeshwa na Jonas Mkude inaonyesha kwamba ni kwa namna gani klabu ya Young Africans ilimwamini kumsajili, si kwa kubahatisha, bali ni mchezaji ambaye aliqualify kabisa kuchezea klabu hiyo, na ndicho kitu ambacho Jonas Mkude alikionyesha kipindi chote kipindi akiwa na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba toka aingie au kutoka ajiunge na klabu ya Young Africans, Jonas Mkude amekuwa na wakati mzuri, japokuwa kuna wakati kidogo hakuwa na wakati mzuri kutokana na huwezi ukaenda na series ya kuwa bora zaidi katika kila mechi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa asilimia kubwa Jonas Mkude aliperform vile inavyotakiwa, yani vile klabu ya Young Africans.